Changamoto ile iliyotokea leo mpaka mtu kaumia pale kwa sababu ya uongozi wa Morogoro unachangia kwa akiwashawishi vijana wapite kule, wanawekea tena mgambo, wanawakamata, wakija hivi wanakamata wasiingie mjini. Mahitaji yote yako mjini, unamchukua mtu kule unamleta mjini. Kwa akifika mjini wanakamatwa, faini wanaambiwa 300,000, 200,000, tunatoka, ambao uwezo ambao si hatuna. Hela ya mabosi yenyewe kuwapa changamoto. Changamoto. Kwa hiyo ukija kukamatwa ulipe 200,000, uwezo si hatuna huo wa kulipa nani. Na vibali vyote tunalipa, watu hawakwepi, wanavilipa. Tukija huku tunakamatwa.
Kwa nini kifanyike sasa? Ushauri wako ni upi?
Serikali itusaidie tu. Serikali itusaidie kama kuingia mjini waingie mjini, wapakie njia ambao, kwa sababu bajaji miaka ya nyuma zilikuwa chache, sasa hivi ziko bajaji nyingi na zinaendelea kununuliwa, zinaingia tena nyingi. Kwa hiyo vijana wanakosa sehemu ya kwenda, wanatumia hizo hizo njia kubwa ambazo wanazikataza.
Yaani kilichotokea kwa leo, mimi sikuficha, labda ni kutunishiana misuli kati ya serikali ambao walikuwa wanafanya operation yao na madereva wa bajaji. Umeona? Kwa sababu kama kweli serikali au LATRA wakati bajaji zinaanza kufanya kazi waliwapangia njia. Kwa hiyo wakati wanawapangia njia walishajua labda kutakuja kutokea matatizo, kwa nini wapangie zile njia? Alafu sasa hivi unajua kutokea kero za kuwatoa. Umeona? Na upande wa bajaji wana chama kama chama chao, wasingetakiwa wafanye fujo kama hii hapa. Wangeenda kwenye chama chao, wapeleke malalamiko kwenye chama chao. Lakini hapo hapo kwenye hivi vyama hususani vyama vya bajaji na bodaboda vinauziwa, yani havitetei maslahi ya hao wanachama wao, vinauziwa na serikali. Ndio maana unakuta sasa nyingine bajaji wanafanya vitendo kama vile pale, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa ukiuliza viongozi wa bajaji hawajulikaniki walipo. Kwa hiyo unakuta bajaji wameachwa kama yatima. Umeona?
Ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu ni baina ya madereva wa bajaji na watendaji wa halmashauri ya manispaa Morogoro pamoja na LATRA. Kilichotokea tu ni kila mtu kutokujua mipaka yake, mipaka yangu ni ipi na nifanye lipi. Wakati anakamatwa mtu wa bajaji pasina mahojiano na nini, wakatokea wengine wa bajaji tena, ndio purugushani ilipokuwa imeanza kutokea. Lakini kama alivyotangulia kusema, ingekuwa uongozi wa bajaji wako strong, wako sawa sawa, wangefuatilia faini wanayolalamika ni kubwa, kwa nini faini kubwa, ingeweza kuzungumzika bila kuwa na madhara yoyote.
Limewakamata vijana wanne na bado linaendelea kufanya msako wa vijana wengine ambao wamehusika kwenye tukio la kujeruhi lililotokea leo tarehe 29 mwezi huu wa 8 majira ya mchana saa 6 katika maeneo ya Masika, wilaya ya Morogoro Manispaa. Ilivyokuwa ni kwamba kundi la vijana ambao walikuwa wamejikusanya kwa pamoja likiwa na visu waliwavamia askari wa jeshi la akiba aitwaye Valentine Evodi Nsimbe, yeye ana umri wa miaka 34, nimekaa nilivyosema ni askari wa jeshi la akiba, alikuwa akifanya doria pamoja na askari wa polisi kwenye usimamizi wa maelekezo ya kuzuia bajaji kusambaa na kutumia njia ambazo hazijaelekezwa. Basi walivamiwa na kundi hilo vijana na kuwa wamemjeruhi sehemu ya kwenye mkono na mgongoni, lakini pia na kumpiga kwa kutumia silaha za jadi walizokuwa nazo. Kwa baada ya tukio hilo, jeshi la polisi kwa haraka waliongeza nguvu, kuongezea nguvu askari waliokuwepo, na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne miongoni mwa lile kundi kubwa, na msako huu bado unaendelea kuhakikisha kwamba washiriki wote wa tukio hilo wanakamatwa. Waliokamatwa ni Jafari Musa Jafari, yeye ni mwendesha bajaji, ana miaka 23, mkazi wa Mafisa, na bajaji yake ni MC 518 DQJ. Lakini pia Innocent Steven Rwande, huyu ana miaka 18, mkazi wa Bigwa, naye ni dereva. Pia Kevin John Martha, yeye ana miaka 23, mkazi wa Chamwino, yeye bajaji yake MC 794 DYL. Na mwingine ni Festo Mwasasu Jafet, miaka 42, yeye ni dereva pia, bajaji yake ni MC 291 ARS.
Nitoe wito kwa vijana wote na hasa hao madereva wa vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji kwamba kuacha kuchukua sheria mkononi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.